Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi yetu ya leo inasema, an Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattabi, Allah awe radhi naye, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akisema, nilimsikia Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimfikie, akisema, hakika matendo hutegemea na nia, nia ya mtu, na bila shaka kila mtu atapata malipo kutokana na alichokinuia. Kwa hiyo yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake ni kwa Allah na mtume wake. Na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya manufaa ya kidunia, basi ataipata, au kwa ajili ya mwanamke, basi atamuoa. Bila shaka kuhama kwake ni kwa ajili ya kile alichokihamia. Imepokelewa na Al-Bukhari na Muslim.